Ukitaka kununua uende ujitengeneze, unaweza ukakuja uuziwe, zinaanzia from 230, kuna za 400, kuna za 600, inalingana unataka size gani eh. Alafu kama hii unaona imetengenezwa kila kitu, inatokea na 430. Kuna zingine pale kama zile ziko pale, kuna hizo zenye.
Unaona sasa kama hizo zingine hizo containers, kama hiyo unaona venye imeundwa ofisi smart sana. Inaundwa kulingana vile we mwenyewe unataka. Ukitaka kununua ikiwa hivyo, unanunua, unaenda unajitengenezea. Ukitaka kutengenezewa hapa, mafundi wako unasema venye unataka itengenezwe. Kama hii duka sasa. Hii duka ni kutengenezwa imetengenezwa, ikaundwa, ndio ikakuwa hivyo. Unaona? Na ni kubwa sana ndani. Ukiangalia hivyo ni kubwa sana. Kwa hivyo haiwezi ikiwa hivyo haiwezi ikaenda kukusumbua sijui place ingine hazina stima sijui nini mafundi hawako expert. But hapa unatengenezewa tu zinatokea vizuri sana. Kulingana na vile unataka hata kama ni nyumba. Sasa kama hii ya white unaona hapa. Ni nyumba ya mtu ameorder ndiyo ametengenezewa. Unaona? Hii ya white hii unaona hapa. Hii sasa ni nyumba ya mtu. Unaona hii ni mlango na madirisha mpaka side ya nyuma imewekwa, imetengenezwa vizuri sana. Unaorder, unasema mi nataka hii, nataka nipakiwe rangi ya black ama ya blue ama rangi ya green. Alafu ikishapakwa unatengenezewa. Usisahau hizi container ni zile chuma zenye haziishi milele. Hii ni ile original kabisa. Na hii ni yenye haiwezi ikavunjwa. Hii usindanganywe na mtu. Hii huwezi ikavunjwa hii. Hii huwezi ukavunja hii. Hata moto haiwezi hii. Unaona hata hii ya orange hii ni mtu ametengenezewa hii. Hapa chini naona mpaka hii haka ni ka bathroom kametengenezwa hapo. Hii ni nyumba ya mtu sasa. Atakuja tu abebe aende aweke kwake. Kuwekelea peke yake. Hiyo nyumba imeisha. Badala ya mambo mingi sijui ukatafute hii, tafuta hii, tafuta hii. Wale wenye wako labda uko na shamba pahali. Hiyo kujenga kuweka vitu labda inakuja inavunjwa. Ako ka container kakitengenezwa unaweka vitu zako za dhamana hapo na haiwezi ikavunjwa. Hii iko very safe. Kitu smart. Unatengenezewa kitu smart kulingana na vile we mwenyewe unataka. Taka, eh? Tuseme unataka kuanza mjengo na unataka kununua vitu zako. Maybe place yenye unataka kuanza mjengo hakuna security ya kutosha. Hii unachukua tu kidogo tu nusu yake. Kuna zile ndogo kama saa hiyo ya 200,000 hivo. Unaweka vitu zako zote na zinakuwa very safe. Hii haiwezi vunjwa, ni ngumu sana. Hii ni ngumu sana ivunjwe. Unaona hata hii ni nyumba ya mtu eh. Kuna mafundi hapa. Very expert eh. Unatengenezewa yenye unataka. Hii ni nyumba ya mtu pia. Ukitaka kubwa, ukitaka ndogo. Mingi watu wamegundua hizi zinatengeneza nyumba mzuri sana. Hii sasa ni kubwa kabisa, ni kama unataka maybe nyumba kubwa kabisa ama club ama hoteli. Hii ni nyumba ya mtu sasa eh. Pia hii ya white hapa ni nyumba ya mtu. Unajua kila mtu wamegundua, watu wamegundua hizi mabati, hizi container mabati hii ni original kabisa. Haiwezi ikakudisappoint. Na ni very cheap. Unabebewa tu unaenda unawekelea tu. Smart sana. Unaona sasa hii ni nyumba hii. Hii imetengenezwa imemaliziwa hii. Hii ni nyumba. Very smart. Unaenda tu unawekelea. Hii imeundwa vizuri sana. So kama unahitaji, unapiga tu order, nitaweka namba pale. Unaona hizi ni maduka hizi unaenda unawekelea tu. Na hizo duka ni kubwa sana. Unakula tu rent.
Kama nyumba, ukitaka kutengeneza kama nyumba pia unaweza ukakuja utengenezewe.
Una invest tu kama uko mbali au uko hapo kwa ile biashara unafikiria kufanya.
Kwa wale wenye walikuwa wanataka za maduka sana sana eh.
Hizi unatafuta place, unachukua container unaenda unawekelea, unakulanga tu rent.
Wenye walikuwa wanataka Ya duka, kama unataka ya ofisi, kama unataka ya nyumba, zote ziko. Kama unataka Kwa wale watu wenye walikuwa wananiuliza maneno ya containers, ndio maana nimekuja kwa ground, nikuje niwaonyeshe zote. Unaona venye inakaa smart. Unaenda unatafuta place, una lease place like 5 years or 10 years, unaenda tu unawekelea. Ukiona hapo hakuna market, unaenda kama shopping center ya kwenu, unatafuta place, unawekelea tu unakula kula rent like 10 years. Ukiona ikupeleki poa, unaendelea tu, una change hiyo place, unaweka place nyingine. Na kama inakupeleka vizuri, unaongezea miaka, unaongezea miaka, kwa ni kiti ya kubeba, unaweza ukatoa hiyo place upeleke kwa place